Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Leo niko hapa Halmashauri ya Wilaya Misungwi kwa ajili ya kuja kutambulisha mradi wetu mpya. Mradi wetu unakwenda kwa jina la USAID Wanawake Sasa. Mradi huu ni mradi wa miaka 3 ambao tutautekeleza hapa wilayani Misungwi katika kata 7 za wilaya ya Misungwi. Mradi huu unalenga kuongeza ushiriki wa wanawake katika uongozi, siasa na ngazi za maamuzi. Na chini ya ufadhili wa USAID Tanzania, mradi huu unakwenda kuhamasisha wanawake na kuongeza ari ya wanawake kuweza kushiriki kikamilifu katika michakato ya kisiasa, lakini pia kugombea nafasi za uongozi na ngazi za maamuzi hapa Misungwi. Lakini mradi huu tutautekeleza pia katika mikoa minne mingine hapa Tanzania bara ikiwemo Dar es Salaam, Iringa, Arusha na hapa Mwanza Misungwi. Lengo kuu hasa kwa wanaume na vijana ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha fikra na mitazamo hasi kwamba mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Lakini pia tutafanya kazi kwa karibu sana na viongozi wa dini, viongozi wa kimila kuhakikisha kwamba wanaendelea kuhamasisha jamii ili iweze kuwachagua wanawake pale ambapo watajitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na ngazi za maamuzi.
Yaani unakuta kuna vitu vingi vinafanyika lakini hatujui. Ndio maana nikawa nasema yani kwa mfano tunapoandaa taarifa zetu za robo zile tunakuwa tunajiandalia, yani tunajiandalia kwa sababu tunafanya vile, yani tunajiripoti zile ambazo tumezifanya sisi tu. Wakati kuna wadau ambao wanatusaidia. Kwa hiyo ingekuwa vizuri unapofuata channel, yani ile itifaki ukiifuata, ina maana hata mchango wako unafanyaje? Unatambulika. Unaona kwamba na wewe una mchango, kwa sababu mashirika tunaamini siku zote ni kwa ajili ya kuongeza nguvu pale ambapo serikali haiwezi kufika. Unaona? Of course wote tunajenga nchi yetu moja, lakini kwa nyakati tofauti tofauti na kwa namna mbalimbali. Nyingine sasa tuongezee hata kata mbili tatu, najua hawawezi kubeba wote, lakini tuwe tunaenda kwa kubadilishana, angalau kila mtu aweze kupata hicho kidogo.
Kwenye idadi ya wajumbe watakaochaguliwa kuna mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji vilivyomo katika eneo la kijiji, wajumbe mchanganyiko. Sasa hapa kwenye wajumbe wa mchanganyiko kanuni inasema lazima wawepo wanawake na wanaume, na wanawake wanachukua 1/3. Yaani wale wajumbe wanakuwa 25, lakini wanawake wanachukua 1/3 katika ile idadi. Sasa tuliangalia katika uchaguzi wa mwaka 2019 wanawake hawakuwa wengi kiasi hicho, hawakuhamasika kiasi hicho katika kuunda hawa wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Wanawake katika maeneo mengi hawakuwa wengi.
Mnahitaji watu katika vikundi, mnahitaji nini? Yaani ashiriki basi focal person na mambo yapitie kwa ofisi. Yaani msipende kuwa mnawasiliana na watu juu kwa juu. Hiyo inakuwa ni mbaya sana, inaleta miingiliano isiyokuwa na maana. Unakuta sasa kila mtu anataka aifanye kazi hata kama sio mhusika wa kuifanya kazi. Lakini ikija ofisini, bosi anajua mhusika ni nani. Kama leo, si mnaona mmepitia ofisini? Sasa inafika vikundi, wewe wa vikundi hujui chochote kinachoendelea, anajua mtu fulani.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.